Kipenzi cha Harmonize.
Nampenda sana huyu kijana tokea ameingia tu kwenye game hii ya mziki. Namfuatilia na nikiona tu habari zake hata kama jamani lazima. Yaani mtu ambaye namfuatilia sana sana.
Una mtoto?
Sijajaliwa mtoto.
Ila ukipata mtoto unaweza ukampa jina la Harmonize.
Rajabu ni jina la kaka yangu wa kwanza kuzaliwa. Sisi kwenye familia yetu tuko 10. Mimi ni mtoto wa 4. Upo. Kaka yangu wa kwanza yuko Musoma.
Anaitwa Rajabu.
Anaitwa Rajabu.
Ambaye ndo Harmonize.
Ambaye ndo aha. Sasa huyo mwanangu naweza nikamwita Rajabu kwa sababu ya Harmonize na kaka yangu. Kaka yangu anaitwa Rajabu, alafu naye yuko kama vile vile. Sema ndo hivyo, simu hiyo hapa ningekuonyesha picha yake.
Bwana, tunasema wale maniga wale watu weusi fulani hivi, kumbe bwana tuna bahati ya kupendwa sana na watoto weupe bwana. Umeona mdada yetu kafunguka kama hivyo, anampenda sana Harmonize, lakini pia amesema kwamba wanaume weupe kama havutii nao hivi. Kwa hiyo weusi sisi kama sisi ni dili, au sio?
Weusi, mimi mwanaume mweusi nampenda.
Hivi mimi ukiniangalia ni mweusi au maji ya kunde fulani?
Wewe uko maji ya kunde na uko vizuri. Yaani sio mweupe.
Kwa hiyo naweza nikampika Harmonize hapa.
Yaani mimi mwanaume mweupe. Ah, kimahusiano. Umenielewa? Sema kama umenielewa. Sema umenielewa nijue nijue nafanyaje.
Sasa kama nimekuelewa sasa tunafanyaje?
Kwa hiyo kule nikaombe talaka.
Inabidi iwe hivyo.
Kwa sababu bado sijazaa, kwa hiyo haina madhara, au sio? Hiyo kama wari.
Hatari sana. Bwana, tulikuwa tukipiga story na sister amefunga vitu vingi sana. Unajue Harmonize na mashabiki fulani hivi ambao wanaonekana kama wanamuelewa sana sasa hivi. Bwana sister, umeongea vitu vingi sana. Najua Harmonize kabisa anaweza akaiona akakufuata DM hapa. Neno la mwisho ambao unaweza kuambia wa mashabiki kama nyinyi ambao mnamshabikia Harmonize.
Nawaambia tupambane, yani tusikate tamaa kwa sababu ni mtu ambaye katuonyesha anafanya nini na tumeona, na ni mtu ambaye ana upendo sana. Alafu ni mtu ambaye hajiproud. Ila mimi, yani mimi ninachomkubali kwanza ni jeshi la mtu mmoja. Hawa wengine wakina Kili, wakina nani huyu Ibra, sijui wakina Chidi, ni si Chidi yule alioingia, na huyu mwingine huyu, hawa wamekuja wamemkuta alishasimama. Hatuwezi kusema kama walimuinua. Alafu neno ambalo silipendi sana mimi kwa mashabiki na kwa watu tofauti tofauti, vile wanavyomuita kwamba Harmonize ni mtoto wa nani, wa Nasibu. Sio kweli, kwa sababu hakuna aliyozaliwa anatambaa, hakuna aliyozaliwa anasema. Kila mtu alisaidiwa na watu. Umenifahamu? Hata huyu Nasibu kuna watu waliomsaidia, mbona hawaliweki mbele sana hilo? Lakini wanaweka mbele kwamba Harmonize. Mimi nakwambia hivi, Diamond mwenyewe bila kuja Harmonize, naye sasa hivi tungekuwa tumempoteza. Amekaa kaa, aliyofuata si Rayvanny. Alivyokuja Rayvanny naye akaja kukaza, sijui umenifahamu? Alivyokuja alikuja Mbosso, kati ya ni Mbosso Lava Lava. Lava Lava akaja kukaba, amekuja Mbosso, amekuja kuua, amekuja huyu nani, umenifahamu? Huyu mtoto wa Khadija Kopa, anamkubali mama yake asiwe na wasiwasi. Umenifahamu? Lakini sasa wanakosea wakisema kwamba Harmonize ni baba yake ni huyu nani Nasibu, sio kweli. Harmonize ana baba yake, yupo kule, ana mama yake. Huyu ni mtu ambaye alimsupport, wamesapotiana, umenifahamu? Kwa sababu hata Simba naye alisapotiwa kuwa vile, umenifahamu? Mbona waliweki sana mbele lile ambalo la huyu Simba alivyosapotiwa, wenyewe wanasema tu Harmonize na nini. Mtoto akishakuwa anaondoka kwao. Hata mimi nilitoka Kigoma nikaja huu mji, sina nani sina nani, umenifahamu? Lakini sasa hivi nina ndugu, nina wajamaa na wengine ndugu zangu nimewatoa kule nimewaleta hapa, umenifahamu? Kwa hiyo hakuna aliyozaliwa anajua, na maisha ya mwanadamu anayajua Mungu. Usimtabirie mtu kwamba huyu ataanguka, huyu atafanyaje, umenifahamu? Hakuna aliyozaliwa anajua, na haya maisha kila mwanadamu aliletwa hapa duniani kwa makusudio, na Mungu ndo anakuinua na Mungu ndo anakuangusha. Lakini kwa pale alipofikia, hata leo akisema mziki yapotee, yule bado atasimama, umenifahamu? Kikubwa tu afanye akili ya kuweka miradi, ya kuweka kitu ambacho baadaye kitamsaidia, kwa sababu huu mziki upo kama kamari. Kuna wakati unatamba unatamba unatamba, na kuna wakati unafanya nini, unapotea. Lakini kijana yuko vizuri, video zake nzuri, ye mwenyewe alivyo anajielewa, ni mtu ambaye jamani, sijui nikwambiaje, lakini kusema kwamba Harmonize ni jeshi la mtu mmoja, hawa wengine wamekuja nyuma, yule kijana ameshainuka, umenifahamu eh? Lakini huku kwetu Wasafi kwa ndugu zetu wapo watu kibao. Mimi ndo maana nasemaga hivi, Zuchu anaweza akatoa mziki, ukiingia Instagram kila demu anauimba, kila demu anafanya hivi. Zuchu ana watu wake, umenifahamu? Rayvanny ana watu wake, huyu Mbosso ana watu wake, tukisema na nani na Lava Lava na watu wake. Haya, kuna watu ambao wako naye karibu, Esma na watu wake, huyu nani huyu Mama yake ana watu wake. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, jeshi kwanza, familia nzima ya Wasafi ni familia hii, hata kama wao kina Rayvanny na kina nani, lakini ukija kuangalia kwenye maisha ya Diamond ana watu wa karibu wengi, ndugu zake wakina Romy Jones, ndivyo eh? Wakina Mama Nasibu, wakina Esma, wakina watu wengi ambao na wenyewe ni ndugu wa Diamond. Lakini hebu niambie, kwenye mziki wa Harmonize ndugu yake ni nani na nani?
Hana ndugu.
Kwenye mziki wake ana ndugu ambao kusema huyu anamsimamia DJ ni ndugu yake? Hakuna. Kwa hiyo ndio maana mimi narudiaga pale pale, nasemaga Harmonize ni jeshi la mtu mmoja. Umenifahamu? Harmonize ni jeshi la mtu mmoja. Ila mimi nasema hivi, leo kesho Harmonize huyu nani anaitwa, nimemsahau jina kidogo, Nasibu.
Dau Diamond.
Nasibu awe peke yake kwenye mziki huu na Konde peke yake. Alafu niambie kama ile lebo itakuwepo, niambie. Na ndio maana nikasema hivi, hata kuna kipindi ya Harmonize huyu Diamond alikuwa ameshashuka, Aslay ndio yuko juu, kila pikipiki ikipita Aslay, kila nini ikipita Aslay. Lakini kuna wakati pia Harmonize alivyoingia pia akaendelea kuinua lebo, ndo akaja Rayvanny, ndo akaja nani, uongo kweli? Kwa hiyo kila mtu ana upepo wake na hakuna mwanadamu anaweza kumrudisha mwanadamu mwenzake nyuma. Mungu mwenyewe atake. Harmonize kaishatembea. Kaisha fanya nini? Kaisha tembea. Ila tu mimi sipendagi yale maneno maneno, labda Wasafi waseme hivi, huyu watu wa huyu nani huyu H Baba aseme hivi. Sasa sijui kama anatumwa na Harmonize au vipi. Lakini mimi yale maneno ya shombo shombo, huyu Diamond pia ni mtu ambaye pia ana roho nzuri. Kwa roho nzuri yenyewe anayo. Anasaidia watu, umefahamu eh? Anainua watu, umenielewa? Roho nzuri anayo japo na yeye anajua anapata chochote. Umenifahamu? Lakini mimi before mimi Mkubwa Fella namuelewa, huyu Babu Tale ni watu ambao nilikuwa nawaelewa tokea ya Moto Bendi. Sijui umenielewa. Wote hao nawaelewa. Haya, huyu nani huyu Aslay namuelewa. Sijui umenielewa. Namuelewa kwenye kikundi chao kile cha Moto Bendi, nilikuwa namuelewa sana yeye. Ila mpaka leo namuelewa. Ila kuna huyo Kili, kuna huyo sio kwamba simuelewi sana, lakini Kili na huyo Aslay na Konde Boy ni watu ambaye nawapenda. Lakini kila mziki wa mtu nasikiliza. Lakini mziki ambao unanisisimua, unaniinua, japo napenda sana Zilipendwa.
Unasisimka.
Simka! Mziki huo wa Konde Boy, nywele zinanisisimua.
Nywele kila sehemu.
Alafu kuna miziki mingine ya huyu Madilu huyu. Madilu si unampata au mjui? Marehemu yule. Ile miziki yake naipenda, basi waga naifananisha kwa sababu naona ni watu fulani ambao wanaimba vizuri. Kwa hiyo ile miziki yule alikuwa mweusi lakini alikuwa anajipaka paka fulani, lakini hiyo ni jambo la kawaida.
Afu weusi.
Lakini ni watu ambao nawaelewa sana na ninawapenda sana, na ndo nimetoka nimemfuata huku. Nimetoka safari ya mbali, nimevunja mambo yangu na ndugu yangu yule pale ajielewi, njaa inamuuma hivi, naenda kumnunulia chakula pale. Kwa hiyo ndo hivyo.
Umekuja hapa na umeangalia show Harmonize na imekusisimua, na Harmonize amekusisimua.
Yaani yule jamaa mimi ananisisimua kila atakachokifanya.
Kila wakati unasisimka.
Kila wakati, yani kila na
Popote pale unasisimka.
yala nasisimka kwa sababu namuelewa.
Harmonize unamsisimua mtu bwana.
Mwambie
Hata akiwa kwake Mbezi huko unasisimka.
jamani, nasisimka afu napenda sana habari zake. Yaani mimi nikisikia tu habari za Harmonize kwenye simu yangu, nashindaga na simu mimi, naangalia, namtazama.
Sometimes unasema eti Harmonize hajakaa kisanii sijui hivi, hivi.
Hajakaa kisanii? We!
Eti sio, eti wanasema Harmonize sio handsome boy.
Handsome Boy ni nani? Hebu niambie katika wasanii.
Diamond handsome boy na Jux.
Diamond. Huyo Diamond sio Handsome Boy. Huyo Jux sio Handsome Boy. Yaani katika wasanii wazuri katika mziki wapo, lakini hawa masuperstar hamna mzuri. Sana kusema eti mzuri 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 mrembo hayupo katika hawa wasanii kidogo ambao tunawasikia sikia. Lakini wasanii wazuri wapo.
Ila hawatusui.
Wazuri hawatusui.
Wanaotusua wale wa kawaida kama Harmonize.
Wa kawaida. Harmonize ni mzuri. Lakini sio mzuri tu wa sura kusema eti ni mrembo ni mrembo. Mrembo si unajua ni mtoto wa kike.
Ila handsome boy.
Yule kwa mimi kwenye nafsi yangu ananikosha.
Handsome boy.
Na leo
Kwani Harmonize na Jux handsome boy nani au na Diamond?
yaani mimi hapo nitakwambia ni Harmonize kwa sababu ndo mtu ambaye namuelewa. Alafu leo nimependa nywele alizosuka, umeziona eh? Kasuka sijui ni rangi nyeusi, nimezipenda kuliko zile za bleach. Zile nimezipenda, yaani zimemtuliza sura.
Harmonize siaje huku?
Atakuelewa?
Ila ajue kwamba kuna watu tunamkubali. Umenifahamu? Kuna watu tunamkubali, yeye asibabaike na watu wa mitandao. Si unaona kama mimi nina simu kubwa, lakini sivyo vitu vyote situmii kwa sababu
Mtajie bwana, mtajie jina bwana, mtajie jina Harmonize akutafute.
umenifahamu, mimi naitwa Azmina. Kwa hiyo hiyo nina simu kubwa lakini situmii mambo mengi ya kuhusu, yani kusema labda kwenye mitandao sijui nini, situmii zaidi ya WhatsApp na kuongea kawaida. Sasa ajue kwamba huku kuna raia ambao na kuna bibi yangu anamuelewa na hana simu. Ajue kama bibi yangu kwanza ndo kaniambia usikose kwenda mjukuu wangu, nikamwambia naenda, wewe uko Kigoma tulia, naenda hivyo.
Hadi bibi pia, hadi bibi naye anasisimka.
Naenda. Umenifahamu? Kwa hiyo ina maana sasa mimi ninavyotaka nikwambie kuna watu wanamkubali yule kijana ila hawana uwezo ule wa kujionyesha. Umenifahamu? Hawana uwezo. Ila mimi nakwambia hivi, hayo kusema sijui kwenye kafikisha sijui views wangapi, sijui Diamond sijui nini, hivyo vyote utoporo kwa sababu kitu hichi kimoja. Yule ana jeshi. Narudia pale pale. Sijui ni waite jeshi, sijui ni waite watu gani eti. Inafaa hiyo jeshi, lakini sio kwamba nitakuwa nimemshusha huyo ndugu yangu.
Hapa.
Okay. Kwa hiyo yule pale tuseme ana jeshi wengi. Yaani yule Diamond kwenye mziki wake. Familia yake kwanza ipo yote kwenye mziki.
Kwenye muziki.
Ndugu zake waya wengine ndo kama wanajileta, wakina Juma Lokole, kuna wakina Aristote. Aristote ana watu kibao anaowasuka. Akiwaingiza kwenye timu haya kuna hawa wakina Mashalavu, kuna Wagigima. Yaani kwa hiyo yule ana jeshi. Kwa hiyo sawezi huyu mtu jeshi mtu mmoja lakini bado anafanya nini? Anawavuruga. Hapotei, kama kuzungumziwa na yeye anazungumziwa. Na Diamond anazungumziwa. Kwa hiyo mimi naona tu wote wako vizuri. Sema haya matabaka sio mazuri na wanaosababisha haya ni wananchi, lakini wakawa wakijua mwanadamu kuna leo kuna kesho. Simwombei baya mtu aina yoyote, ila kuna wakati mtu ambao unamtegemea anaweza akapotea. Haya, huku umeshaharibu, utaenda wapi? Na hao watu wa mitandao waga ni masnitch. Leo yuko huku, kesho yuko huku. Haya, kumbuka naye nilikuwa namuelewa ameshakuwa wapi huku nani Konde Gang. Leo juzi kati tena nimemwona yuko na mama yake na Nasibu, nikashindwa kumuelewa.
Nani huyo?
Sikumbuka, Dr. Kumbuka. Umenifahamu?
Kwa kama anakuwa msaliti.
Sidhani kama ni msaliti. Akiwa msaliti atajijua kwa sababu hawezi kumbadilisha yule aishaitwa jeshi, aishaitwa tembo. Umenifahamu? Na ile jina lake la tembo nimelielewa, afu ile tattoo yake naipenda vibaya. Sijui umenielewa?
Wewe haufikiri kuichora ile tattoo?
Mimi tattoo siwezi, mimi mtoto wa Kiislamu. Nadhani
Unachora ile ya kufutika ile ya Harmonize.
simchori. Yaani kuchora chora mimi kwenye mwili wangu sichoragi. Umenifahamu? Na ndio maana unaniona niko hivi hivi. Nikuwa na shughuli wapi japo siendagi mashughulini. Labda nipake uwanja wa mzee chini ya macho usiku. Si unaona nina wanja kwa mbali. Ehe. Kwa hiyo
Huo wa mzee. Wewe unamsaidia nini mzee?
si akiniona macho. Kwani wewe uoni? Haujauelewa? Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa usnichi sio mzuri. Lakini wakawa wakijua kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Kwa hiyo kuna hatua kitu unachokitegemea kinaanguka, huku ulitengeneza nini? Kwa hiyo usiweke matabaka ya kitu. Huyu Harmonize mwacheni afanye yake, mashabiki ndio wanachagua. Huyu Nasibu wa watu. Na mimi sidhani kama Nasibu yuko sana ni Mswahili sana. Mimi nadhani ni wale madalali. Umenifahamu? Sidhani kama Nasibu ni Mswahili sana. Madalali.
Madalali wakina nani sasa? Wakina Sallam SK, wakina Babtale, wakina nani?
Wale mameneja wao sijawafuatilia sana. Lakini ndo naisigi hawa wanaongeaga ongeaga pembeni, waga wanaambiwa na Diamond.
Wakina Aristote au wakina Juma Lokole?
Wale lazima waongee. Kwa sababu gani? Unajua katika maisha mtu ukishakuwa juu unawapata watu wengi, lakini leo Diamond apotee kwenye game. Simuombei, japo hata kama akipotea ameshaweka miradi yake. Uone kama wale watu vierere watakuwepo. Wale vierere wote watafanya nini? Watapotea. Kwa hiyo sasa mtu unamjua pale kwenye shida. Mimi nishaona watu wengi, mtu unakuta ana uwezo akidili kidogo watu wanajichenga. Mzee Yusufu alisema ndiyo, japo alikuwa ameenda upande mzuri, baadaye akarudi huku. Lakini alisema hivi, kabla ya kutangaza narudi mjini, watu wote walinikimbia. Nilivyotangaza tu kwamba naacha mziki, sikumwona mtu wa karibu zaidi ya dada yake labda na ndugu zake. Watu wote walimkimbia. Lakini leo narudi mjini, simu kama zote, ndio ujue kwamba sisi wanadamu tuna roho fulani. Unaona mtu jasiri, mtu msela, mtu anafanya mambo ya kijangili, mtu anakosea watu, lakini leo Mungu alete tetemeko la ardhi hapa dakika 5, watu wanakimbilia misikitini na makanisani. Hatuna roho ngumu, tunaigiza uongo kweli shoga yangu.
Kweli eh? Sema ndio hivyo, kamera ikuoni. Umefahamu?
Wanakuona watu wanakuangalia.
Yule kule wa nyuma ndio nilikuwa nazungumzia, au mnammoreka kidogo muone. Umenielewa?
Bwana sister, mimi nadhani tumeongea vitu vingi sana. Nadhani kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia next time. Tutakuja kupiga story nyingi sana kwa sababu unaonekana una madini mengi sana kwa sababu umezungumzia hapa kwamba Harmonize anakusimua kweli kweli popote atakapokuwa.
Unataka hilo la kusisimuliwa? Nampenda sana.
Limekaa vizuri hilo.
Nampenda sana. Yaani nikimuona. Yaani kwanza tumeshabishana. Si unaona hapa sauti? Sina sauti. Sio sauti langu ili. Wewe umekuja unaniona mtangazaji kule. Mimi nina sauti kama chiriku.
Na mtu akikutibua kuhusu Harmonize unaishi naye?
Sielewi. Kwanza sielewi na ninashukuru maeneo yangu yote ninayoishi. Sisi wote ni tembo. Lakini angetokea mtu ambaye yuko tofauti, sio Simba tu, kuna Alikiba, sio Alikiba tu. Mbona wapo wasanii. Umenifahamu? Lakini mtu yote atakapotokea kushindanishana, hapo ndo nitakataa. Lakini akija tu bana, mimi namkubali Nasibu Ali, namkubali labda Jux, namkubali labda huyu nani, umenifahamu? Wote hao wala siwezi kubishana nao. Si kila mtu ukipenda roho. Lakini pale pakuja sasa kushindanisha kwamba huyu ndo yuko hivi yuko hapana, siwezi nikakubali. Na wananijua.
Chi. Jamani, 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 jamani.